Foleni ya mashabiki wa Young Africans ni kutokea geti D la kuingilia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mahakama ya wilaya mpaka barabara ya Mandela. Wanaonekana kuifunga barabara hiyo ni mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza kwa wingi kwenda kushuhudia mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa mkondo wa pili ambapo Young Africans anamkaribisha Silver Strikers ya kule nchini Malawi hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tangu kiingilio kitangazo kuwa bure kwa mashabiki wa Young Africans kuja kutazama mchezo huo bure bila kulipia kiasi chochote cha fedha, wameonyesha ushirikiano kwa viongozi wao kwa wao kujitokeza kwa wingi katika mchezo huo na kuja kuisapoti timu yao kutafuta matokeo ya ushindi na kufuzu katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama ambavyo natazama kutokea barabarani mpaka uelekeo wa geti D, foleni inaonekana ni ya mashabiki wa Young Africans. Kwa utaratibu maalum uliowekwa, wao wamepanga mstari kwenda kuhakikisha kwamba wanakuja kuisapoti timu yao, wanakuja kuwasapoti wachezaji wao na kuwahamasisha wao kufanya vizuri na kupata matokeo mazuri katika mchezo wa leo. Kama ambavyo natazama, mashabiki ni wengi wakiwa wanaingia kwa mpangilio kwenda kushuhudia kile ambacho wachezaji wanakwenda kukifanya hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Watazungumza pia kile ambacho wanakiamini leo hii. Vipi ndugu yangu?
Poa, mambo vipi?
Uhakika?
Uhakika kweli
Kweli? Unaamini leo mnakwenda kumfanya vibaya Silver Strikers?
leo anapigwa nyingi. Kwanza akatutia hasira sana yule mtoto mdogo.
Uchizi funga mtoto mdogo?
Yule mtoto mdogo tukatubahatisha tu.
Kwa nini? Kawabahatisha kule kwao?
Sio kwa Yanga hii hapa kufungwa na mtoto kama yule. Sawa?
Kwamba uhakika ni asilimia kubwa.
Ni uhakika kabisa. Yaani uhakika sisi tunaga mambo mengi. Sawa?
Watani kama wanawacheka hivi.
Hawatani wale watoto wadogo. Siku zote wanatutia hasira basi tunawapiga. Kila siku tunawapiga sababu wao wanadharau afu wanabahatisha. Ukipata vitonga oga maneno yanakuwa mengi.
Wanaamini wao tayari mguu mmoja huko hatua ya makundi.
Hapana. Sisi hamna mguu mmoja. Sisi siku zote kambaki tunaiweza.
Wao watani.
Wao yani wao walisikia sikitonga. Sasa kile unaongea nini sasa?
Wamekutana mpinzani Kitonga.
Kitonga kile.
Kwamba
Yaani wale kipaji anashuka mteremko, sio unajua? Maji hapandagi mlima na sisi tatu lazima wale.
leo mna ngapi hapa? Tatu.
Yeah. Lazima goli tatu wale.
Kwa mnafuzu kibabe kama Azam FC.
Azam wale washapata kitonga washapita na sisi tunafuzu tu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sawa, mashabiki wa Young Africans wanakuambia kwamba wao wanafuzu kibabe. Azam FC yeye alikutana na Kitonga, Simba naye amekutana na Kitonga. Wapo wengi mashabiki ambao wanaingia uwanjani kwenda kushuhudia mechi hiyo. Vipi ndugu yangu?
Safi.
Vipi leo?
Leo tunaenda kupiga mtu leo. Tunaenda kumpiga mtu anakufa.
Mbona kama mnaingia kwa kujiamini wananchi?
Tunajiamini kwa sababu tunaiamini timu yetu, tunaamini kikosi chetu. Kwa hiyo mtu aenda anakula goli 5 kasimama.
Tano?
Goli 5.
Ah bana.
Ndio nakwambia, yani timu yetu tunaiamini, kocha wetu tunamwamini Patrick Mabedi, leo mtu aenda kufa.
Wanasema babako ndo mganga timu. Kweli?
Kashamaliza mambo tayari.
Acha basi.
Watu wanaenda kukamilisha tu ratiba na.
Ila mpira unachezwa uwanjani bana ndugu yangu.
Mpira tunacheza uwanjani lakini na timu pia tunaiamini, unaangalia na quality ya timu.
Amna nani lazima atupie goli ile la mwisho la kuwapeleka wananchi makundi.
Leo Pacome lazima atie goli leo.
Huyo ndo uhakika.
Yaani ndio uhakika, maana mpira anajua na pia bado ni profesa. Kwa hiyo lazima leo goli atie pale.
Hamna hofu kwamba mechi bila kocha.
Siwezi kuwa na hofu kwa sababu nipo uwanja wa nyumbani Lupaso, uwanja mzuri, timu nzuri.
Shukrani sana.
Asante.
Sawa, mashabiki hawa wakiwa wanakimbia kwenda kuhakikisha kwamba wanawahi ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, wanakaa na kusubiri kile ambacho wanatamani kukiona, ikiwa ni matokeo ya ushindi leo dhidi ya wapinzani wao wakiitafuta hatua ya makundi ya ligi mabingwa Afrika.